Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, ambapo tunakutana katika kipindi cha magazeti ya asubuhi ya leo, na kikubwa zaidi katika magazeti ya leo tunaenda kukutana na kiki, zile habari ambazo zimekiki kwa siku ya leo, lakini pia tutasomewa na mzee wa Sawadi ambaye amekuwa akitupeleka moja kwa moja kwenye habari zote ambazo zimetrendi kwa siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Stefano Renatus Kiswaga ambaye ni kwa studio number 1, ambayo pia ninakuletea vipindi mbalimbali ambavyo vinakuwa vimetufikia hapa studioni. Kabla sijaendelea au kabla sijamruhusu mzee wa Sawadi kuendelea na magazeti ya leo, naomba ni wakumbushe
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza.
moja kwa moja nijiunge na studio namba 2 ambapo tunaenda kukutana na mzee wa Sawadi ambaye atatupeleka moja kwa moja kwenye magazeti yaliyoshika hata moyo yaliyo trendi kwa siku ya leo, ili tuweze kupata ni kitu gani kinajiri Tanzania kwa siku ya leo ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Basi mzee wa Sawadi, habari za asubuhi.
Naam, asante studio namba 1. Mzee Kiswaga, mimi ni buheri wa afya. Kwa majina naitwa Samueli Henry Ngesi wa Sawadi, ninayekuhabarisha siku ya leo katika kipindi hichi cha magazeti. Ninakukaribisha sana, naamini u buheri wa afya, umeamka vyema kabisa mpenzi mtazamaji wetu wa The Judges Media. Karibu sana katika kipindi hichi cha asubuhi ya leo magazeti, ikiwa ni tarehe 23 Oktoba 2020. Asante. Leo hii katika meza ya habari tumeweza kufikiwa na magazeti kadha wa kadha, tukianza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi leo, ACT msajili hakieleweki, yatakiwa kujieleza. Maalim Seif kupanda jukwaa moja na Lissu, yadai haijavunja sheria na kutaka ishtakiwe mahakamani kama imefanya kosa. Wagombea hao wa kampeni tena pamoja Pemba. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwananchi. Vibweka watawala kuapishwa mawakala. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 6. JPM awaachia mtihani hai, aahidi ujenzi wa soko, umeme na maji. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Pumba atoa ahadi uchimbaji gesi asilia. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Nikiendelea na gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, JPM awageukia wapinzani, aahidi kuwapa kazi endapo watamuomba, asema anampenda Mbowe lakini kuna vitu hakubaliani naye. Habari picha inapatikana katika habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini tuna habari kubwa kabisa, Marekani kuipa Tanzania shilingi trilioni 1.2. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, ukurasa wa 4. Mtaalamu aeleza ugumu wa kupima saratani ya matiti wanawake waliochora tatuu. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Simba dhaifu bila chama Kagere, ukurasa wa 24. Jela miaka 2 kwa kuua mke bila kukusudia. Habari hii ni habari ambayo itapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Tuendelee magazeti ambayo yamejiri katika meza yetu ya habari. Tunalo gazeti la Habari Leo. Habari kubwa kabisa katika gazeti la Habari Leo, miradi ya JPM inagusa maisha ya watu wengi. Hii ni habari picha ambayo inaonekana katika gazeti hili la Habari Leo. Vile vile wasio na uwezo kupatiwa bima ya afya bure. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Viwanja vinne vya ndege vya kimataifa kujengwa. Ni viwanja vipi hivyo vinne vya ndege? Ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo. Vile vile tutakuwa tuna habari nyingi. Habari Leo inatuhabarisha kwamba Magufuli ahidi kuing'arisha Hai. Hii ni habari kubwa kabisa, ukurasa wa pili inasema Magufuli ahidi kuing'arisha Hai. Tuna habari nyingine tena, NEC ya onya waangalizi wa uchaguzi mkuu. Ya, hiyo ni habari ambayo itapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo. Shein, nimejenga misingi mizuri ya uongozi. Utafuatilia katika gazeti hili la Habari Leo. Mvua nyingi kunyesha miezi 6, ukurasa wa 3 utapata habari hii kuhusiana na habari ya mvua nyingi kunyesha miezi 6. Utaangalia ili kupata kuweza kujua ni miezi 6 kuanzia mwezi upi, basi utaangalia kupitia ukurasa huu wa 3. Mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa imeweza kutoa angalizo kwamba mvua nyingi itanyesha miezi 6. Habari Leo inatuhabarisha hivyo. Ninalo gazeti la Nipashe katika meza yetu ya habari. JPM atoa ahadi 10 jimbo la Hai. Zimo migogoro ya ardhi barabarani, barabara za rami, maji, ufugaji, viwanda na maslahi bora kwa wafanyakazi. Rudia. JPM atoa ahadi 10 jimbo la Hai. Tunaona hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Zimo migogoro ya ardhi, barabara za rami, maji, ufugaji wa viwanda na maslahi bora kwa wafanyakazi. Endelea kusoma habari hiyo ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lissu ahidi muungano wa usawa pande zote. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad akimnadi mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu katika mkutano wa kampeni kwenye viwanja vya Tibirinzi Pemba jana, kumlazi, katika viwanja vya Tibirinzi Pemba jana. Habari picha inapatikana ukurasa wa pili. Wenye kigugumizi watoa tamko zito. Watu wenye kigugumizi nchini wameadhimisha siku yao jijini Dar es Salaam huku wakitoa tamko zito. Hiyo habari kubwa kabisa utaipata ukurasa wa 7 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Marekani yaeleza msimamo uchaguzi. Hiyo ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili katika gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii. Bibi mbaroni tuhuma za Bibi mbaroni tuhuma za kukeketa kitoto kichanga siku 9. Hii ni habari ya kusikitisha kabisa, inapatikana ukurasa wa 9. Bilioni 136 zatengwa kukarabati viwanja 4 vya ndege. Hii ni habari picha, hii ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuweza kujua yote yaliyojiri katika gazeti hili, basi usiache kufuatilia gazeti la Nipashe. Vile vile nina gazeti la Uhuru. Dkt. Magufuli afichua Mbowe alivyomkwamisha maendeleo Hai. Dkt. Magufuli afichua Mbowe alivyomkwamisha maendeleo Hai. Awataka wananchi wasirudie makosa kuchagua viongozi wenye tabia ya kususia bunge na kupinga bajeti. Ahidi kujenga soko la kisasa la mazao ya kilimo eneo la Kwasadala, kutatua kero za maji, umeme. Hii ni habari picha ambayo Imeweza kujili katika gazeti la Uhuru. Habari nyingine, Watanzania waonya kutochagua viongozi kwa misingi ya dini, ukabila, Oktoba 28. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Uhuru. Vile vile kuna habari picha, Rais Dr. John Magufuli akifurahia zawadi ya viatu alivyokabidhiwa na Kamishna Jenerali wa Magereza Suleiman Mzee baada ya kufungua kiwanda cha kisasa cha bidhaa za ngozi cha Kilimanjaro International. Hiyo ni habari picha ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. IGP Sirro awataka watazamaji uchaguzi mkuu wafuate sheria za nchi. Nini IGP Sirro amesisitiza kupitia uchaguzi? Utaangalia habari hii kupitia ukurasa wa 19 gazeti la Uhuru. Vile vile tunayo gazeti la Mwana Spoti. Habari kubwa kabisa, wananchi ewa Kaze aanza kwa mzuka mukoko ndo kunogewa. Ukurasa wa pili katika gazeti la Mwana Spoti. Pira gwaride balaa kubwa, Dewji barabara watia neno lao. Pira gwaride balaa kubwa, Dewji barabara watia neno lao. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Kaze aanza mzuka mukoko ndo kunogewa, ukurasa wa pili gazeti hili la Mwanaspoti. Arteta Ozil ni mazito. Hiyo ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wangu wa The Judges Media, ziko habari mbalimbali za michezo kupitia magazeti haya. Utaangalia ukurasa wa nyuma, nikianza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi michezo, Kaze aanza kwa ushindi, Simba yafa kwa Prisons. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Yanga imepata ushindi wa kwanza ikiwa chini ya kocha Kaze aliongoza kwa mara ya kwanza miamba hiyo. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma. Tanzanite ipo tayari COSAFA. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la michezo ukurasa wa nyuma kabisa. Nikiendelea na gazeti la Mtanzania michezo ukurasa wa nyuma, Ligi kuu bara Yanga yatakata. Ligi kuu bara Yanga yatakata Simba bila Chama majanga. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania ukurasa wa nyuma michezo. Beyonce aunga mkono maandamano Nigeria. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21. Vile vile tunalo gazeti la Habari Leo michezo ukurasa wa nyuma kabisa. Simba ya fia kwa Prisons, Kaze aanza kwa ushindi Yanga. Huyu ni kocha wa timu ya Young Africans, aanza kwa ushindi Yanga. Studio namba 1 nimefika tamati ya magazeti asubuhi ya leo. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ukianza na YouTube, Instagram pamoja na Facebook kupitia The Judges Media. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwa majina naitwa Samuel Ngesi au Mzee wa Sawadi. Ninakukaribisha kupitia vipindi vinavyoendelea. Usiache kusubscribe, share na kulike kupitia akaunti yetu ya studio namba 1. Karibu sana kwa matangazo zaidi.
Ni mkurugenzi wa New Vision VTC Driving School anawatangazia Watanzania wote wenye nia ya kujifunza udereva na kuwa madereva bora hapa nchini Tanzania. Mafunzo haya yanafanyikia mjini Dar es Salaam ambapo tayari yamejipambanua kabisa na ni shule ambayo ni kongwe kabisa hapa Tanzania. Ukiulizia hii shule ya New Vision VTC Driving School, sio shule ngeni sana hapa Tanzania. Wanatoa mafunzo kwa gari zote za manual na automatic kwa gharama nafuu kabisa, kwani wanafundisha kisasa zaidi kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro. Ukifika tu hapa ofisi zao za New Vision VTC Driving School ambazo zinapatikana Samora karibu na jengo la Sapna au Karibu na sanamu ya askari hapa, wapo Lumumba Primary School opposite na hospitali ya Mnazi Mmoja. Pia wanapatikana Morocco karibu na daraja la Mwendokasi. Pia utawapata Kijaruba Kigamboni huko na Feri Kigamboni. Lakini pia kwa wale wanaotokea maeneo ya Gongo la Mboto, wapo Banana opposite la mamlaka ya usafiri wa anga. Lakini pia wanapatikana katika ofisi za Tandamti Kariakoo. Gharama zao ni ndogo ukilinganisha na huduma wanazozitoa. Kwa hiyo fika katika shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School uwe dereva bora. Asante sana, karibu sana New Vision VTC Driving School.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.